Mtazamaji, tukitoka kaunti ya Embu tuingie ya Nyandarua ambapo familia moja iliyofiwa katika kaunti hiyo ya Nyandarua ilistahimili kile ambacho mtu yeyote hangetamani kimpate. Kusafirisha mwili wa baba yao James Maina nyumbani kwa mazishi haikuwa safari rahisi. Familia hiyo ikipita kwenye barabara zenye matope kwa kutumia punda na kila mbinu zote za usafiri ziliposhindikana, waliamua kubeba mwili wake kwa mikono. Wanakijiji walipambana kwenye barabara zilizoharibika hivi kwamba hata mwili wa mwenda zake haungesafirishwa inavyostahili. Wakazi wa vijiji vya Thaba na Kiambururu katika eneo bunge la Ol Kalou wanasema barabara zilizomnyima baba yao hadhi kwenye safari yake ya mwisho ni donda ndugu kwa kina mama waliokaribia kujifungua na kuwa vigumu kwao kwa wakulima kufikisha mazao yao sokoni. Hii hapa tasnifu ya taarifa hiyo na mwanahabari wetu Ben Chumba.
Katika kijiji cha Thaba, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, msafara wa mwenda zake James Maina uliokusudiwa kufana uligeuka kuwa sononeko kubwa. Familia ilikuwa imechukua mwili wake kutoka chumba cha kuhifadhi maiti, lakini muda mfupi baadaye gari la kubebea maiti lilikwama likazama matopeni kwenye barabara. Imekuwa kero kwa miaka mingi. Wakiwa wamekata tamaa, familia ilijaribu usafiri mbadala kwa kutumia punda. Hilo liliposhindikana, walikodi trekta. Hapa maji yakazidi unga, trekta haikuweza kwenda mbali zaidi. Wanakijiji walijifunga kibwebwe na kulibeba jeneza hilo hobela hobela.
Hatungeweza kuzika our dad with respect kwa sababu ya barabara. Imagine carrying our dad na tingatinga.
Tumemtoa huko mochari, kukifika huko njia hakuna. Tumembeba na punda, tumefika pahali tumeshindwa, tumemweka kwa tinga. Tumefika pahali tumeshindwa na tinga, tumembeba na mkono.
Badala ya kupeleka kwa heshima na kwenda kupumzisha, tunaenda tukirukisha rukisha, na hata yule mtu ambaye amekufa, familia inahangaika ikiona vile mateso ambayo anapitia.
Wakazi wanasema kina mama wajawazito hukosa kufika kliniki kutokana na barabara mbovu zisizopitika.
Msichana mdogo amepewa mapacha, na unajua ni vibaya sana msichana mdogo kusalia kwa barabara au kwa nyumba. Sasa alisalia kwa nyumba mapacha, ako nao watoto hawaendi clinic juu barabara ni mbaya.
Wakulima pia wanahesabu hasara si haba, huku matrekta yakitumiwa kama magari ya kubeba maiti. Mazao yao hayafiki sokoni, yanaoza, huku viongozi wakilaumu serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
Tukienda kutetesha barabara kwa MCA anasema hii barabara ni ya national government. Tukienda kwa national government wanatutuma kwa county government. What we want sisi, hawa wananchi na hawa wananchi hawataki kujua barabara whether ni ya county government ama ni national government.
Tuliamka vizuri tukaenda tukachaguana, but what we see ama ile kitu ambao wanatulipa nayo ni hii barabara. What a shameful for it. Hata huwezi ambia hata mtu ama mgeni ama mtu yoyote, hata kama wenye wanataka kuolewa, hatuwezi olewa juu hawezi kuja kuona barabara kama hii.
Akijibu kuhusiana na hali hii, mhandisi wa barabara za kaunti Peter Karanja alikiri barabara nyingi zimeharibiwa na mvua kubwa, lakini aliahidi kukarabatiwa mara tu hali ya hewa itakapoimarika. Leo msafara wa mwili wa marehemu hadi nyumbani kwake kwa ajili ya mazishi ulikumbwa na misukosuko. Kesho wanahofia huenda mama mjamzito akajipata katika hali hiyo hiyo. Ben Chumba, Darubini.